Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti juu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ndugu zangu Waislamu na dada zetu popote mulipo, nawatakia kwanza hii katika Salim Dawa Channel Kenya inawatakia Waislamu wote popote walipo duniani Ramadhani Mubarak, na Mwenyezi Mungu awape afya waweze kufunga mwezi huu wote, tumalize tuweze kuomba toba kwa Mola wetu aweze kutusamehe, na siku ya mwisho atupe janna ambaye alituahidi, Jannatul Firdausi. Waislamu wote tukutane kule na mtume wetu mtukufu tunampenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langu tu ni kuwakumbusha kama vile nilikuwa tumeongea juzi, ni kwamba tuna Waislamu wengi sana ambao wamesilimu, na hawa Waislamu wanataka usaidizi mkubwa sana sana. Kama ule aliangalia YouTube yetu aliona tukijaribu kuwapatia buibui kidogo, wale wanawake walikuwa wamesilimu kwa sababu walikuwa takriban wanawake 30, alafu tulikuwa tunapatia wale wengine kanzu. Sasa tunataka wapate futari ya mwezi mzima. At least nao wafurahie Uislamu kwa sababu ni watu wapya katika Uislamu. Na tukasema ya kwamba futari ya mtu mmoja ni takriban karibu shilingi 10,000 ya Kenya, kwa sababu ukimnunulia bado moja ya unga wa ugali ni shilingi 1,400. Ukimnunulia unga wa kupiga chapati, mandazi ni 3,000. Ukimnunulia mafuta ya kupikia salad lita 10 ni shilingi 3,200. Ukimnunulia sukari kilo 10 inakuja almost 1400. Kwa hivyo ukihesabu hizo pesa zote zinakuja takriban karibu shilingi 10,000. Ndio tukasema at least mtu apate aweze kula. Wengine wako na watoto, wako na familia kubwa. Kwa hivyo ndio tukasema kila Muislamu kama unaweza kufuturisha mtu mmoja, futurisha mtu mmoja. Kama unaweza kufuturisha watu wawili, wafuturisha watu wawili. Na kama unaweza kufuturisha watu wengi kama watu 20, basi futurisha, kwa sababu huu ni mwezi wa heri. Hakuna mwezi mwingine mpaka tukae mwaka ingine moja hatujui hata kama tutakuwa tuko. Kwa hivyo Waislamu tunawaombeni, ni kuwakumbusha tu kwa remind ya kwamba tulisema ya kwamba msaidie hawa madada zetu na mandugu zetu ambao waliingia katika dini ya Uislamu. Na tulipeana namba tulipeana ya 07 07 05 352 999. Huyo ni Maalim Ali. Maalim Ali ndio anachukua hiyo, alafu pesa ikipatikana tunaenda tunachukua chakula tunawapelekea watu kiasi ile watu wametoa tunawapelekea, alafu hizo video bado tutazirudisha katika YouTube yetu ambayo mtakuwa mkiziona. Kwa hivyo ni kuwaomba tu Waislamu, ni kuwakumbusha tu wale ambao pengine hawakusikia hiyo habari, ni kwamba watu wa kusilimu walisilimu watu wengi sana safari moja, na hatutaweza kuwapatia wote, tutawapatia wale kulingana na vile watu watatoa ndio tutawapatia. Kwa hivyo nawakumbusha tena, jaribuni inshallah, tusaidiane. Hii ni kazi yetu sisi zote, na hawa watu wa kusilimu wanataka kweli waone kweli wamefika nyumbani pale walikuwa wanatakikana wafike. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumbe Wakristo wanafunganga.
Mnasema Yesu si mwana wa Mungu.
Mimi sijasema, vitabu ndio zimesema, mimi sisemi.
Wapi?
Vitabu ndio zimesema.
Wapi?
Wapi? Ustadh Hassan Kariuki, kwa nini Waislamu mnasema Yesu si mtoto wa Mungu? Na anauliza ni wapi? Karibu sana Ustadh Hassan, umfundishe ndugu yetu. Allah ampatie hidayah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pia marafiki zetu kwa ubinadamu ambaye ni mandugu zetu tunaishi nao pamoja, Kristo wa hapa. Mimi ninapenda sana kuwasalimia na salamu aliyofundisha Yesu. Mchungaji,
Mimi si mchungaji.
Wewe si mchungaji, wewe ni muumini, mwanafunzi, muumini.
Ni mwanafunzi. Mimi ni muumini.
Nyinyi mkisalimia watu kule kanisani, Yesu aliyofundisha muwe mnasalimia watu namna gani? Kwa sababu sisi Waislamu tukitaka kusalimiana, ngoja kidogo.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Sisi Waislamu tukitaka kusalimiana, unasikia tunaambiana salamu aleikum, unasikia nakwambia wa alaikum salam.
Salamu ziko ndani ya Korani, mmefundishwa hivyo. Na nyinyi mmefundishwaje nyinyi Wakristo? Mkikutana na Mkristo mwenzako msalimie vipi? Ama mkiwa kanisani msalimie vipi?
Amani ya Bwana iwe nao.
Iko hiyo hapo hiyo andiko nasema hivi. Mbona unacheka brother?
Wewe iko wapi hiyo yani?
Kumbe nyinyi sisi yetu ni hata na yetu. Mpe huyo sikie maneno. 10:10 Korani sikia.
10:10 Qur'ani.
Inasemaje?
10:10. Ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma,
Twende kazi.
utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu, na maamkiano yao humo ni kusema salamun alaikum.
Mpe maiki. Hiyo salamu yetu iko kwa kitabu haimo?
Imo.
Na tumefundishwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mmefundishwaje? Ukikutana na Mkristo mwenzako umfundishe vipi katika salamu? Ama Yesu alifundisha vipi? Kama hujui sema sijui.
Funza.
Okay, ninakukopesha lakini utanilipa, sawa? Sawa baba.
Unafunza, si mlisema kufunzana.
Ah, sasa 20:19 Yohana.
20:19
Aha.
inasema
Ehe.
20:19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa sababu Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ehe. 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 Una mpe bai. Kumbe ile salamu ni ile ile tu yetu tu. Kwa sababu kusema salamu alaykum ni kusema amani iwe nawe. Na wewe unasema na wewe pia. Na Yesu naye anafundisha ukikutana na mwenzako unamwambia amani iwe.
Nawe.
Kwa lugha ya sisi Waislamu tunasema salamu wa alaykum. Wa alaykum salam. Kumbe ni, lakini hiyo imani ya Bwana iwe naye. Ulitoa wapi hiyo?
Biblia.
Wapi?
Nimesoma.
Hamna.
Kwanza kusoma kwa
Okay, tutoke huko. Tutoke huko turudi kwa maswali sasa. Kwanza
nilikuwa nimeuliza. Kwanza nini?
kuna maswali umeuliza hapa na mkaongea na mwalimu. Mimi nataka kuongezea tu kuhusu hiyo mambo ya kufunga kwanza. Kabla sijakuja hii ya mwana wa Mungu. Nataka niongezee tu kidogo tu. Mwalimu amekufundisha vizuri na ameenda vizuri, mmefika vizuri.
Wewe ni mwalimu ama mwanafunzi?
Sasa nataka tuendelee kidogo. Nimeona umesita sana. Kwa nini sisi Waislamu tunatangaza kufunga? Ni kweli si kweli? Si ndio umeuliza?
Ndio nimeuliza.
Na ukasomewa ndani ya Korani ya kwamba tumelazimishwa kufunga kama wale waliokuwa kabla yetu, sawa?
Yes.
Wale waliokuwa kabla yetu ni akina nani?
Mababu zetu.
Ni wana wa Israeli. Tunaongea mambo ya dini hapa, si mababu.
Tunaongea ambayo Israeli,
Wale waliokuwa kabla sisi wa umma wa sasa, waliokuwa kabla yetu ni manabii na
manabii, manabii wa Israeli.
wana wa Israeli. Je, wana wa Israeli walikuwa wanalazimishwa kufunga?
Naam.
Walikuwa wanalazimishwa eh? Mpe huyo usikie maneno. 8:21 kitabu cha Ezra.
8
21 kitabu cha Ezra.
8:21 kitabu cha Ezra
Inasemaje?
8:21
21. Leo nataka nikuonyeshe kitu ambaye nyinyi wewe ukienda pale hujawahi fundishwa hata siku moja.
mbeleza
8:21 kitabu cha Ezra.
8:21 Ezra.
Ehe. Ungeangalia pale mwanzo page alafu ndio uweze kujua hiyo Ezra iko wapi. Iko hapo na Nehemia pamoja. Ezra
Hiyo 8 ngapi?
21.
8:21
Ehe.
inasema 21, ndipo nikaamuru kufunga.
Inasemaje? Ehe. Mpe maiki. Nini maana ya kuamurisha?
Kulazimishwa
Kumbe wana wa Israeli walikuwa wanalazimishwa kufunga kama vile sisi siku hizi tunalazimishwa kufanya nini?
funga
Kwa hivyo sisi na wana wa Israeli ni kitu ngapi?
moja.
Sisi tunalazimishwa kufunga, wana wa Israeli walikuwa wanalazimishwa kufunga, sawa? Mwalimu hakufundisha ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa 9, sawa?
Sawa.
Amekusomea haya.
Nasoma.
Yeremia 36:9, si ndio?
Eh.
Mwezi wa tisa uko na siku ngapi?
30.
Na sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani uko na siku 30.
Mwezi wa Ramadhani ni gani?
Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ndio mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Ramadhani. Tukienda mwezi wa 10 unaitwa Shawwal. Tukienda mwezi wa 11 unaitwa Dhulqaada. Ukienda mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Hiyo ndio kalenda ya Kiislamu. Inaitwa Ramadhani. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wafunge mwezi wa tisa. Na sisi Waislamu wa karne hizi tunaambiwa tufunge mwezi wa tisa. Kwa hivyo sisi ni kitu ngapi?
Moja.
Moja. Watu Waislamu kabla hawajafunga kuna kitu kinaitagwa, Waislamu wanasema mwezi umeandama. Ama hamsikiagi hiyo nyinyi Wakristo?
Sawa.
Hamsikiagi? Mnasikia ama hamsikiagi? Hebu mpe huyu mwingine muulize pia. Narudi kwako, narudi kwako.
Kwanza niulize swali.
Ngoja kidogo, mpe huyu kidogo. Hebu mpe huyu. Habari yako ndugu yangu. Unasikiaga tukisema mwezi umeandama? Ongea na maiki.
Wanasikia.
Unasikia Waislamu wakisema mwezi umefanyaje? Umeandama. Sawa? Mrudishie huyo wa mwisho. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Unasikia tukisema mwezi umefanyaje?
Umeandama.
Umeandama. Je, wana wa Israeli walikuwa wanaangalia mwezi kama umeandama ama hapana? Samueli wa kwanza 20:18.
Samueli wa kwanza.
Mimi nataka nikufunze kitu kwanza kuhusiana na mambo ya kufunga, tumalizane na mambo ya kufunga kwa sababu Wakristo wengi wanajiulizaga, hawa Waislamu wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawakuli, wanashinda na njaa, yani wanasema ni kujitaabisha. Si kujitaabisha. Hata wale wa mbeleni Mwenyezi Mungu aliwalazimisha hivyo hivyo kama sisi. Na Waislamu walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni na kuonyesha kila kitu. Soma.
Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi.
Mpatie microphone. Waislamu unasikia wakisema kesho ni mwandamo wa nini?
Wa mwezi.
Yonathani anamwambia Daudi kesho ni mwandamo wa nini?
Wa mwezi.
Watu waanze kufanyaje?
Funga.
Tumeelewana mpaka hapo? Ama twende vizuri?
Tunaenda vizuri.
Twende vizuri eh? Sasa tukifunga unasikia watu wakisema tuko saumu. Umeshasikia Mkristo akisema ako saumu?
Unajua, acha nikuulize.
Sina jua, nataka kujua maandiko.
Maandiko ni Mathayo
Mathayo inasema nini?
6:16.
Nakuuliza hivi, kwani Yesu anaweza kataa maneno yaliyotangulia ya manabii waliotangulia?
Akatai, akatai,
Amekuja na sheria mpya.
hajakuja na sheria mpya.
Mpe huyo asikie. 5:17 Mathayo.
5:17.
Yesu hakuja kubadilisha sheria. Sheria ile ilikuwa mwanzo ndio itakuwa.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Ndio.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Enda.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka.
Ifanyaje? Mpatie. Kumbe kutoka mwanzo kile kilikuwako kule mwanzo hakitaondoka mpaka yote fanyaje?
Timilike.
Kwa hivyo Yesu hakuja kupinga akina nani?
Manabii ndio.
Waliotangulia. Amekuja kutilia mkazo na kuweka nguvu. Sawa si sawa?
Sawa.
Shida yako sasa ni nini kuhusu kufunga?
Ni kutangaza unafunga.
Kwani sisi tumesoma saa hizi?
Kwani nami si nini 6:16 inasema hufai kutangaza na mwenzio asijue kama umefunga.
Oh, rudia soma hiyo aya. Na mwalimu amekufundisha hapa na babaka amekufundisha dakika nyingi hata hukuelewa.
Kwanza hao watu wako wanyamaza. Mimi na wewe.
Nani hao? Nani hao? Hawa watoto kama ni vijana jameni, yule anaongea hapo nitawatoa hapo nyinyi wote.
Kama wakuja wakae hapo.
Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa Mungu. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Na nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu anazaa?
Mungu hazai.
Azai. Mungu ana bibi?
Hana bibi.
Ana bibi. Kwa hivyo anayefaa kuwa na watoto ni binadamu na wanyama, sawa si sawa? Na wadudu.
Sawa.
Kwa sababu Mungu afanyaje?
Hazai.
Sisi ni viumbe za nani?
Za Mungu.
Ndio sisi tunakataa kwamba Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unaonaje nimuulize Yesu kama ni mwana wa Mungu? Yaani hiyo story tukate short and clear. Unaonaje tuulize Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu? Na saa hii tunaongea, saa hii hapa tukiwa katika hapa kwa Jenga. Saa hii tunaongea hapa hii saa 11 sijui na nusu. Yesu yuko wapi saa hii?
Yesu yuko mbinguni.
Ako wapi?
Mbinguni.
Tunakubaliana hiyo?
Kabisa.
Wakristo mlioko hapa hivi ndio mkono nione. Tunaelewana Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Ama hamuelewi? Yesu yuko mbinguni. Hata akiwa mbinguni yeye ni nani kule mbinguni?
Mbinguni. Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Unaye andiko inasema hivyo?
Iko.
Hebu toa.
Yaani kwa
Angalia, kabla hujaangalia. Hebu Waislamu ile.
Kwanza tuanze kuzaliwa kwake.
Hatuendi kwa kuzaliwa. Tunaenda short and clear. Tumeambiana saa hii Yesu yuko wapi?
Mbinguni. Na anaketi katika
Kule mbinguni yeye ni nani? Cheo chake ni gani mbinguni?
Mfalme.
Kama nani kule mbinguni?
Kama mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mpe huyo rafiki yako hapo karibu. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Karibu sana katika mkutano wa Waislamu.
Thank you, asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa William Kalam Soja.
Kalam Soja.
Yes.
Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Maneno umeyasikia?
Maneno nimeyasikia.
Yesu tumesema ako wapi?
Wanasema Yesu yuko mbinguni.
Ako mbinguni. Wewe kama wewe sasa personal, huyu amejisemea yake.
Yes.
Wewe unajua Yesu ako mbinguni kama nani?
Mimi najua Yesu yuko mbinguni kama mtumwa alitumwa aje akomboe ulimwenguni. Kama mtumwa aje akomboe ulimwenguni.
Hiyo andiko iko?
Hiyo andiko iko lakini sijui kitabu gani.
Oh, Ngoja kidogo.
Jambo la pili.
Tutakuja kwako bado. Ngoja kidogo. Haya, upe huo mwisho. Tunaenda vizuri. Habari yako kakangu? Unaitwa nani?
Eric. Eric.
Eric. Karibu sana katika mkutano. Je, umesikia haya maneno?
Maandiko nimeyasikia.
Umesikia Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Kule mbinguni cheo chake ni gani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia. Andiko gani ambayo inasema Yesu ako mbinguni kama mwana wa Mungu?
Nafikiria kama sijapotea ni Matthew.
Matthew what?
Okay, hapo Matthew.
Kwa hivyo bado hujajua ni wapi iko. Kwa hivyo ni kueleaelea tu. Asante sana. Asante sana. Sasa Biblia mnafikiri mnaamini nyinyi wote. Sawa? Hebu mrudishie huyu wa kwanza huyu. Huyu. Kwa sababu ndio aliuliza hiyo swali. Nafikiri unaamini Biblia. Mimi sikuandika, si ni kweli? Wewe hukuandika, sawa?
Ndio.
Mimi sikuandika Korani na wewe hukuandika. Tulizaliwa tukakuta hizi vitabu ziko pale, sio? Inasomwa na watu wanakufa, wanakuja wengine, tunazipata pale pale, sawa?
Sawa.
Nafikiri maneno ya Biblia huwezi kataa. Kwanza wewe ni Mkristo, huwezi kataa maneno ya Biblia 100%. Ni kweli longo?
Huwezi kataa.
Huwezi kataa. Tuangalie sasa cheo cha Yesu akiwa mbinguni, yeye ni 7:55, kitabu cha Matendo ya Mitume.
nani?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Hebu mpe microphone. Roho Mtakatifu anaweza ongea urongo hata siku moja?
Hawezi.
Ama ameshaiongea urongo tangu dunia iumbwe? Akaongea urongo?
Kuna.
Haya, mpe tuendelee.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Twende. Hebu mpe mic. Kwa hivyo kule mbinguni, hebu kuja kijana hapa. Kuja hapa. Najua mifano pia hata Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Tunaambiwa Yesu kwako mbinguni. Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu wako hapa katikati, lakini sio mimi. Usiseme ni mimi. Mimi hapana, mimi siko huko. Ni mfano natoa tu.
Sawa.
Ni mfano natoa tu. Tunaambiwa Mungu wako hapa center na upande ya hii ya right. Yesu amesimama mkono wa nini?
Wa kiume.
Wa nani?
Wa Mungu.
Mpe tuendelee.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana Na mwana
Akasemaje? Tazama. Kuja hapa, sijamaliza. Sijamaliza. Na mwana wa
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
amefanyaje? Mpe microphone. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anasema ameona mbingu zimefanyaje?
Zimefunguka.
Na mwana wa nani?
Adamu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Mungu.
Kumbe Yesu kule mbinguni ni mwana wa
Mungu.
Rudia andiko.
Zaliwa Adamu.
Rudia andiko. Labda wewe ukubali.
Mimi kubali hiyo kwanza.
Wewe utakubali. Wewe kama unakataa Biblia.
Nakupea yangu, na mimi nakupea yangu.
Haya, soma, rudia andiko. Kumbe ndio naona hii ndiyo shida. Yaani Biblia ikisema yes, mnasema no. Ikisema no, mnasema yes. Soma.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Mpa ule wa mwisho. Ndugu yangu, najua wewe ni Mkristo wa kweli.
Yes.
Na andiko ikisema kwa Biblia huwezi pinga.
Iko hivyo.
Kwa sababu ukipinga siku ya mwisho na wewe kule utaenda kupelekwa wapi?
Jehanamu.
Jehanamu.
Yes.
Andiko inasema Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sasa tukubali tukatae?
Hatuwezi pinga maandiko.
Na huyu jamaa anapinga maandiko.
Shida iko hapa mwalimu.
Ehe.
Shida iko hapa.
Iko wapi?
Kusema ukweli.
Ehe.
Waislamu wako serious na Qurani na Biblia.
Ehe.
Waislamu wako serious.
Kabisa.
Waislamu wanafunga 100%. Wakristo hatuyuko serious. Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli.
Kweli kabisa. Hapo umesema Wewe umeongea kitu hapo.
Hiyo ndio ukweli. Kwa nini Waislamu wanatangaza?
Eh. Ehe.
Ili popote walipo Kenya mzima au dunia mzima wasikia kwamba ni mwezi wa kufunga.
Kweli?
Wakristo tukitangaza kufunga, wengi wetu hatufungi.
Ni kweli?
Kufunga ni njia moja kukaribia na Mungu.
Ehe.
Lakini Wakristo hawako serious na kufunga. Hiyo ndio shida.
Hapo kweli kuna Okay.
Biblia haijadanganya.
Unaona sasa?
Biblia haiwezi danganya. Iko hivyo.
Umenisaidia, umenisaidia kwa sababu huyu jamaa alianza kupinga kuanzia mwanzo na sasa umenisaidia kabisa.
Hiyo ni ukweli.
Umenisaidia kabisa.
Shida hatusomi neno.
Eh. Na ni kweli.
Saizi nimetoka kazini.
Ehe.
Nikifika kwa nyumba nimechoka, sisomi neno nalala. Wewe umesoma neno kwa okay, Waislamu ikifika saa kwa kusali wanasali. Na Mkristo je?
Eh, sala hizo asubuhi saa 11 na baridi msikitini.
Tano. Yes. Okay, tunawasikianga ndio mnatuamshanga sisi wa vitanda. Sisi bado tumelala.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndio ukweli.
Ehe.
Hiyo ndio ukweli.
Najua kwa nini tunaamshaga nyinyi?
Hiyo ndio ukweli.
Unajua kwa nini tunaamshaga nini?
Okay, mimi najua.
Ngoja kidogo. Najua nikusaidie ya kuamsha watu. Najua kwa nini tunaamshaga nyinyi?
Yes.
Hebu sikia maandiko inasemaje ndani ya Biblia. 7:1 Yeremia.
7:1 Yeremia 7:1
Inasemaje? Inasemaje?
7:1 inasema,
Inasemaje?
neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
Aha. Akaambiwaje na Mungu? Inasemaje? Ehe. Simameni katika langoni. Ndio naona ule mwadhini anasimama pale mlangoni pa Bwana, nyumba ya Bwana. Anafanya fanyaje?
ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya
Ukatangaze sema neno hili. Ehe. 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 Mnaingia katika mlango wa nyumba ya Bwana.
ili kumwabudu Bwana.
Ehe. Kumbe lazima mpe mic. Kumbe ukitaka watu waende wakaabudu Mungu, unasimama mlango unatangaza.
Langoni.
Na sisi Waislamu tunasimama, tunafanyaje?
Watangaza.
Kumbe hata Biblia na Korani inaendeshana na kitu gani?
Kimoja.
Watu hawataki kufua.
Hiyo ni ukweli.
Hapo tuko sawa?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Yes.
Sasa wewe leta swali lako la leo.
Mimi nilikuwa nauliza.
Mimi najua wewe una swali moja, hata unaziuliza swali ambayo inashindwa. Usiulize ile ngumu sana, niulize ile nyepesi nyepesi.
Mimi nauliza.
Uliza.
Ningependa kujua.
Yes.
Wakristo wanasema kuoa bibi zaidi ya moja ni vibaya.
Ehe.
Waislamu wanasema umeruhusiwa kuoa zaidi ya bibi ya moja.
Ehe. Ehe.
Hebu nisaidieni.
Nakusaidia.
Yes.
Wewe uko na ngapi kwanza?
Moja peke yake.
Moja?
Yes.
Ai, sasa moja kama tochi ya treni. Ni balaa hii. Hii ni balaa kubwa hii.
Heri kusema ukweli.
Haya, twende kazi.
Yes.
Ndugu yangu ameuliza swali, tena swali mzuri sana. Anauliza Waislamu wanaoa wake wengi, moja, mbili, mwisho ni nne. Na nyinyi sisi wa Kristo ni moja tu. Sasa hapa na mimi nakula na shiba, chakula nzuri nzuri, itakuwa kuwaje? Haya, watu wache huko. Sasa kwa kitu ya kwanza, hii ni amri tumepewa na Mungu. Sisi kama Waislamu tuoe wanawake wanne kama uko na uwezo. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje. Nataka usikize maandiko inasemaje. Qur'ani 4:2. Hiyo ni sura ya 4 katika mpangilio wa Qur'ani.
4:2 Suratu Nisa.
Inasemaje? Inasemaje?
Na wapeni yatima mali yao.
Neno tatu.
4:3.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi oeni
Ehe. Angalia vile nataka usikize sasa hapa ndio naenda nikifafanua polepole. Basi oeni, Mungu ndivyo anasema, oeni.
mnaowapenda katika wanawake,
Tulia kwanza hapo. Oeni mnaowapenda katika wanawake. Yaani kile mwanaume, najua sisi wanaume tumeumbwa na matamanio na kupenda. Oeni mnaowapenda. Unajua kuna mtu ambaye anapenda mwanamke mrefu, na mwingine anapenda kafupi, na mwingine anapenda, unaelewa? Wazito wazito, si unaelewa? Eh? Na kuna wale wengine kama mimi, najua mimi sina mwili, naona mwili yangu ni kidogo. Kwa hivyo tuoeni mnaowapenda. Ehe.
maadamu mtawafanyia insafu.
Maadamu yaani nyinyi mtaifanyia insani, yaani utaifanyia usawa, utawafanyia usawa. Usawa na uadilifu.
Wawili,
Mungu hakuanza na moja. Mwanaume kamili ameanza na wawili. Na wewe kijana wacha kugonga hizo vitu. Kaa chini pale. Oeni wawili wawili, kwa sababu Mungu anajua mwanaume hawezi kaa na mwanamke moja.
wawili,
Hii ni kudanganyana. Mtu anadanganya ati ako na bibi moja, alafu ukipita ako na ingine Korogocho, mpango wa kando. Ukitoka hapo ako na Embakasi, mpango wa kando. Ndio watoto naona wanazaliwa tunasema ni chokora. Hakuna chokora hana baba. Hakuna chokora hana baba. Alizaliwa na mwanaume kama wewe ama mimi ama ule mwingine. Kwa hivyo hawa watoto wana baba zao. Na hiyo ni nini? Ni mpango ya kando. Kama ungefuata maneno ya Mungu, hawa watoto wa mtaani hatungewapata. Maliza.
Wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
Wawili au watatu au wanne tu. Endelea. Kama unaona hawa wanawake wanne huwezi kuwafanyia uadilifu. Uadilifu unaoongewa hapa na Mwenyezi Mungu ni wa kwamba kama umemjengea nyumba na huyu mwingine nyumba, wote unawajengea nyumba sawa. Si unajenga nyumba ya 100 million, huyu mwingine unamjengea nyumba ya mabati. Kama umewanunulia gari, wanunulie wote. Hiyo ndio uadilifu Mungu anasema. Kama huwezi kufanya mambo haya, na kama ni kwenda, unajua leo niko Kariobangi wiki moja, naenda Korogocho wiki moja, inazima ziende hizo siku zimetoshana. Hiyo ndio uadilifu. Sawa? Maliza.
basi oeni mmoja tu.
Kama unaona kabisa, unajua, ngoja niongee kwa mifano kwa sababu ya watoto. Unajua watoto hawajalala, mnawaona? Watu wazima wako hapa. Kwa hivyo wacha niongee kwa mifano. Kwanza, kama wewe ni dume, tingatinga hizi za kubomoa barabara kama hizi tingatinga, Unaona hizi tingatinga? Kama wewe uko na hiyo engine, ya tingatinga ile, oa ngapi? Nne, sawa? Kama wewe uko na lori, wewe ni lori ya miguu 10. Unajua lori ya miguu 10? Oa ngapi? Tatu. Kama wewe ni minibus, minibus hii matatu inatubebaga kama hiyo. Nguvu yake si unajua? Napewa watu 25, watu wangapi? Oa ngapi? Lakini kama wewe ni tukutuku, oa ngapi? Niona wewe kwanza tukutuku kule kwanza sasa, kwa sababu wewe kamoja tu. Moja tu. Tukutuku. Ngoja kidogo, ampatie basi. Unajua tunaenda vizuri.
Mwalimu.
Ni mfano tu nimetoa.
Mwalimu, mimi tukutuku mwalimu.
Unajua?
Najua.
Uone kama hata mimi ni tukutuku.
Okay.
Uone kama hata mimi pengine pande nyingine, hata mimi ni hivyo hivyo tu. Unaona sasa? Lakini tunaendelea tu bado.
Sawa mwalimu.
Sasa Mungu anasema kama unaona uwezi kuoa wanawake wanne, kaa na ngapi?
Yes. Moja.
Kama moja peke yake, sawa? Tunajua pale injini, tumesema kuna injini ya tingatinga, injini ya nini?
Najua, nimekupata. Yes. Yes.
Nafikiri unaelewa. Nyinyi wanaume ni watu wazima, mnaelewa maneno nimesema.
Naelewa. Yes.
Kwa hivyo sisi hatujakatazwa na Uislamu na Mwenyezi Mungu katika Uislamu kuoa bibi zaidi ya moja. Na ndio naona ukienda katika maeneo mengi ya Uislamu ama katika nchi nyingi za Uislamu, ukimwi ndio iko chini sana duniani. Hata hapa kwetu Kenya, ukienda hapa Northeastern, pande ya North, kama bado kuna Uislamu, utakuta ukimwi uko less chini sana kule mashambani kule, uko chini sana. Kwa sababu Muislamu hawezi toka akaenda mfano wa kando. Ameambiwa na Mungu, kama unajua engine ilinok, ile engine ilinok, basi ongeza, weka hapa kwa nyumba. Sawa? Mambo inakuwa nini?
Sawa sawa. Swali.
Mambo inakuwa sawa. Lakini nyinyi nani aliwaambia muoe mke mmoja?
Mwalimu.
Kwa hiyo nataka unieleze hapo kidogo.
Okay. Mimi kulingana vile nimelelewa.
Ehe. Ehe.
Kwa njia ya Ukristo tulipata wachungaji wakisema kwamba Biblia inasema hivyo, mwanaume hafai kuwa na mwanamke zaidi ya moja, na kama ako naye zaidi ya moja hafai kuongoza.
Kwani nikuulize, pasta ama mchungaji anaweza mshinda Musa, Ibrahimu na manabii waliotangulia?
Hawezi.
Kuna nabii yeyote unajua wa zamani alikuwa na mke mmoja?
Hakuna.
Ibrahimu alikuwa na wangapi? Musa alikuwa na wangapi? Daudi alikuwa na 9.
Mpaka akaiba ya Uria.
Daudi alikuwa na 9. Alafu Suleiman mtoto wa Daudi alikuwa na wanawake 1000.
Yes.
Ni kweli longo?
Ni kweli.
Wewe unaweza na wanawake 1000?
Hapana bwana.
Utakufa haraka.
Kabisa kama yeye.
Sasa wacha hao. Kuna wengine ndani ya Biblia. Ngoja mpe huyo. Ngoja nikupe orodha sasa usikie ndani ya Biblia.
Lakini mwalimu tusaidie kwanza, mwalimu umeenda mbio kwanza mwalimu.
Ah, sijaenda mbio.
Hebu basi nisomee kwa Biblia hapa basi.
Ah, ndio hata Qur'ani niliyofunga. Ah, msomaji. Kwa kwanza soma 4:7 Mwanzo kwanza.
4:7 Mwanzo
Ama 4:19.
4:19.
Hebu angalia, nafikiri ndio hiyo. Unajua kompyuta saa zingine inaingia virus.
Lameki
Lameki
akajitwalia wake wawili.
Huyo ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. I'm reading the Genesis book. Mtu wa saba kutoka kwa Nabii Adam akajitwalia wake wangapi? Wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo kumbe hata wakati ya Adam watu wanapata wanawake wangapi?
Wawili.
Na ndio naona Qur'ani inasema tukitaka kuoa tuanze na ngapi?
Mbili.
Kumbe hata Biblia inasema ukitaka kuoa uanze na ngapi?
Mbili.
Hapo tumekosa. Hebu mpe mic. Hapo tuko sawa?
Hapo kulingana na neno iko sawa.
Hapo iko sawa. Wacha hata nakupa orodha nyingine bado.
Maandiko anasema
Sijamaliza bado. Nakupa wanaume ambao wameoa. Nyakati wa Pili 13:21.
Nyakati wa Pili 13 13:21.
21. Nasemaje?
21. Ili Abiya,
Huyo ni mwingine ndani ya Biblia anaitwa Abiya. Akafanyaje?
akapata nguvu,
Ule kidume akapata nguvu. Yaani nguvu, nafikiri unaelewa ile nguvu inasemekana ni nguvu gani? Akapata nguvu, akafanyaje?
akaoa wake 14.
Akaoa Hebu mpe mic. Huo naye ameoa 10 na ngapi?
14.
Hiyo ni kitabu gani?
Mambo ya Nyakati.
Niko Korani.
Si Qur'ani hiyo.
Kuna ni Biblia inasema huo kaoa wanawake 10 na ngapi?
14.
14. Nikupe mwingine.
Nipe mwingine basi.
Hapo hapo tu 11:21 hiyo hiyo Nyakati.
11 20 na ngapi?
21.
Rehoboamu akampenda Maaka binti ya Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18.
Rehoboamu Ndio. Mpe. Na huo ameoa wanawake 10 na ngapi?
18.
Kumbe Biblia inafundisha nyinyi muoe wake
Wengi.
na mchungaji anakuambia wewe usioe mke mwingine, sawa?
Kweli kweli.
Walitoa wapi kama sikudanganya watu?
Danganya hayo kweli.
Mnadanganya kweli. Katika desturi za Kiafrika, katika desturi za Kiafrika. Tuko hapa Kenya.
Kwa hapa.
Turudi nyumbani hapa kwetu.
Yes.
Wazee wenyu. Mimi ni Mkikuyu kutoka pande ya huko Murang'a. Mimi ni Mkikuyu. Na wewe pengine umetoka Western ama Nyanza. Ni kweli?
Huko huko tu.
Sasa wale wazee wenyu, babu zenu, kuna babu alikuwa na mke mmoja.
Wapi? Zaidi ya moja jamani.
Sasa hii ukora hii ya kuja kusema mtu aoe mke mmoja walitoa wapi?
Yeah, kwao tu hiyo. Ya kwao tu hiyo.
Hiyo ni makosa kwa sababu wewe unaambia mtu aoe mke mmoja alafu anaenda kule nje mpango wa kando, unakuta ule bibi wa mpango wa kando anakula vizuri kuliko ule bibi ameolewa wa halali wa nyumbani. Ni kweli Hiyo sasa ni makosa.
Hiyo ni kweli.
Hakuna mahali hata Musa, Nabii Musa anasemaje?
Dhambi hiyo.
21:15. Hebu sikia Musa manabii sasa. Sikia Musa vile anasema.
21
21:15. Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati
Qurani ilisema uanze na mbili. Sikia Musa naye anasema uanze na ngapi?
21:15. Utaifanya
Kumbukumbu la Torati 21:15.
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Akiwa mtu Hebu mpe mic. Ikiwa mtu ana wake wangapi?
Wawili.
Na Qurani imesema uanze na wangapi?
Wawili.
Na Musa ndani ya Biblia anasema ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Kumbe Qurani na maneno ya manabii inakuja kitu Hatuwe Muislamu ndugu yangu.
Kimoja.
Tukupatie wanne. Warembo niko naye hapa wamejaa. Nikuongezee. Hata tabu yote iishe. Utakuwa na shida tena. Lakini ule hapo nyumbani wale unajua wanawake ni watu wanaambiwa maneno. Mchungaji akija akisema Biblia inasema hakuna kuoa wake wanne ama wawili, wao wanakubali tu. Wamama wanasema haleluya, kumbe ni rongo tu. Na yeye mwenyewe wachungaji utapata pengine amepatikana huko, wao wanajua hizi vitu unaziona kwa mitandao, si ndio hivyo? Kwa hivyo Uislamu unafundisha ukitaka kuoa mke moja, ukaa na moja. Kama huna uwezo, pengine huna pesa, pengine huna nguvu, unaambiwa ukae na moja. Kama uko na pesa, pesa iko za kutosha na nini na nguvu uko naye, naambiwa unaweza oa wawili, watatu ama wanne. Vile ni your choice, lakini si lazima. Kwa hivyo haijalazimishwa Muislamu aoe wanawake, asioe wanawake. Lakini nyinyi kule mnadanganywa tu. Kwanza hebu mpe mic. Yesu unamjua? Yesu si nabii wa Mungu? Yesu alioa?
Yesu hajaoa.
Sasa nyinyi mnajifunza kwa nani kuoa?
Mwalimu.
Ndio naona sasa kuna shida pale. Kwa sababu Yesu hakufundisha, ndio naona Yesu mambo ya ndoa hakufundisha.
Mwalimu.
Kwa sababu yeye hakuoa. Lakini Musa anafundisha kwa sababu alifanya nini?
Alioa.
Alioa. Ibrahimu anaweza fundisha kwa sababu alifanya nini?
Alioa.
Alioa. Tunaona mambo inaenda hivyo. Swali lingine uko nayo?
Swali lingine mwalimu.
Auliza.
Hii kupanga uzazi ni halali kulingana na Biblia ama Qur'ani? Ni halali kupanga uzazi?
Si halali.
Si halali.
Si halali kwa sababu Mungu anasema watu wazaane, wajaze hii dunia yake ni kubwa. Ni kweli?
Kweli.
Hiyo ni haramu tunafanya. Hii ni mambo ya wazungu. Wazungu ndio wameleta maneno ati wanawake mpaka wakunywe madawa. Na ndio nakwambia nyinyi, naona nyinyi baada ya miaka 50 kuanzia sasa, baada ya miaka 50 kuanzia sasa tuko dunia sasa, tutakuwa wengi kuliko nyinyi. Hata rais tutakuja kusimamisha hata nchi. Unajua kwa nini? Wewe unazaa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yes.
Mimi nazaa watoto 10. Kwa mpigo.
Mwalimu. Wewe peke yako?
Sasa nikizaa watoto, angalia, pengine niko na bibi wawili, si ndio?
Yes.
Huyu bibi azae 10. Huyu mwingine azae 10. Niko na watoto ngapi? 20. Na wewe uko na ngapi?
20. 2.
Hebu angalia ratio baada ya 50 years itakuwaje?
Itakuwa imeisha.
Niliona juzi pasta mwingine katika mtandao akisema in Europe, katika nchi za Europe baada ya miaka 50 Europe itakuwa itawaliwa na Waislamu. Na akapeana reasons why. Alikuwa ndani ya church, sijui ni South Africa, sijui ni Nigeria. Anasema nyinyi kuzaa kwenyu, bibi yako anazaa watoto wawili, anaanza kunywa dawa. Si ndio?
Ni kweli.
Ndio naona wanawake wengi wanaharibika tumbo. Hizo dawa ni kemikali mbaya sana. Ikiingia kwa mwanamke inaharibu ile uterus. Ndio naona wanawake wengi wanaenda hospitali, unasikia huyu anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi kwa sababu mliambiwa mkunywange dawa. Wanawake wa Kiislamu hawakunywi dawa. Mbegu zetu ziko fresh.
Kweli kweli.
Ni kwenye ikipandwa inazaa matunda. Ndio nayaona hapa matunda. Kwanza unaona hii jeshi.
Naiziona hizi hapa.
Ndio hivyo.
Naziona.
Sasa nyinyi fundisheni wanawake wenu waache kunywa dawa, na wewe mwanaume usikunywe hizo dawa. Kwanza mimi wewe ni rafiki yangu, naona ni mtu mzuri sana.
Shida mwalimu.
Kwanza kitu ya kwanza, naona kwanza wewe ni mtu mzuri, una roho safi. Ni mtu na smile hata kuuliza swali lako. Yaani wewe nimeona ni mtu sawa kabisa. Sema sasa.
Shida mwalimu iko hapa.
Iko wapi?
Mimi niko kazini.
Uko kazini.
Mama yuko kanisani. Mpiwe jamani we, sijui nini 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 about mambo ya uzazi. Hata nikienda nikimwambia mama, wacha mambo ya madawa. Kasikilia kule mchungaji kasema, oh kasema. Shida iko hapo.
Unajua shida ni nini?
Wao pia shida iko wapi?
Unajua shida ni nini? 56 Yeremia. Enda ufundishe hiyo aya nyumbani.
56 Yeremia.
Sasa nakufundisha. Unaona? Na haya anasema vizuri. Akienda tu mama akimuuliza kitu, mchungaji akasema. Mama akimwambia kitu, mchungaji akasema. Sasa nenda msomee nyumbani.
Watu wangu,
Hiyo ni Yeremia 56 na kusomea 2.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo wamepotea.
Wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanyaje? Wamefanyaje? Kumbe watu wanapotezwa na watu gani?
Wachungaji.
Na kuongezea ingine na msumari, Mungu anaweka msumari. Zakaria 10:2.
Zekaria 10:2 inasema,
Inasemaje? Msumari hapo Mungu anaongelea msumari hapo.
kwa maana vinyango vimenena.
10:2 Zakaria.
10:2. Kwa maana vinyango vimenena.
12.
10:2 Zekaria.
Zakaria umesoma? 10:2, hebu soma 3.
Hasira yangu, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji.
Hasira yangu Hebu mpe mic. Mungu ana hasira na watu gani?
Wachungaji.
Na wachungaji ndio wanaambia wanawake wakunywe nini?
Ya wao tu wapange.
Kwa hivyo mtu muovu ambaye ni mbaya zaidi ni nani?
Wachungaji jamani.
Na nyinyi wewe, unajua nyinyi mna shida. Wewe unaenda kuachia bibi yako mchungaji. Ati anaenda kesha. Mimi wangu nikikukuta naye utakula ngumi.
Shida.
Utakula ngumi. Sisi Waislamu hatukubali bibi yetu tumwachie mtu. Wewe mali yako unaachia mwanaume mwingine atakuchungie.
Naachia fisi nyama.
Ndio hiyo nakwambia.
Shida.
Utaenda hizo vitu. Wewe bibi yako, bibi yako ni bibi yako.
Shida.
Hiyo ni mali yako baba. Hebu sasa, hebu Wakristo wainue mkono hapo. Wale mwingine na mimi kunywe na mimi relax kidogo.
Mimi kitu ambacho naweza kuongezea sina swali. Naweza sema hivi.
Mbona sio Muislamu basi?
Naweza sema ni hivi. Wakristo waache hali ya uvivu.
Wasome vitabu.
Wasome vitabu kama wanataka kujua ukweli.
Ni kweli.
By the way, watu kwa wakisema wao Waislamu, Waislamu, lakini ukweli ni kwamba kama Muislamu anataka kufunga kazi aende kusali. Mungu anasikia maombi ya nani? Hiyo tu ndio ukweli. Naambia Kristo wenye wako hapo asikie. Kama anafunga duka, hata kama okay, nimeenda kununua kwa Muislamu kama anafunga akaniambia ngoja mpaka nitamaliza kusali.
Malizane na Mungu kwanza.
Malizana na Mungu kwanza nitakuja. Akawacha pesa. Lakini Wakristo wale wale kwanza pesa mbele, Mungu nyuma.
Ah, hiyo ni makosa kubwa.
Kitu na nikasema kwa Kristo tujifunze kutokana kwa ndugu zetu Waislamu.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio ukweli.
Kabisa.
Matajiri wengi hapa ukiangalia wengi wao ni Waislamu. Wakristo wale ambao tunang'ang'ana na hiyo kusema utasoma Biblia lakini hatuishiki. Biblia inasema tunapaswa kutokuwa na maarifa. Hiyo ni ukweli.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo Waislamu ukiangalia vile vile mienendo yao, wao ndio Mungu anawaangazia, anawamulikia kwenye wanakanyaga. Sisi tunawafuata tu. Mkifunga tunakula. Tukiambia twende tufunge kama Kristo, najificha nakula biskuti. Ama nakunywa chai. Jioni nimefunga, namdanganya Mungu ama namdanganya mchungaji, namdanganya Mungu. Kwa hivyo laana inashuka juu yangu. Hiyo ndio ukweli wa Kristo asikie hivyo. Thank you.
Kweli kabisa. Sasa ndio unaondoka hivyo?
Mimi naenda tu hivyo jamani.
Sasa unaenda hivyo, si hata mimi ningekuuliza swali moja.
Haya, niulize basi.
Swali moja na mimi.
Niulize tu.
Sasa kwa nini usiwe Muislamu ndugu yangu?
Ah, jamani.
Na unaona Waislamu basi mambo yao iko sawa shwari, ni vipi ndugu yangu?
Unaona iko shwari lakini naomba niende nikafikirie jamani, lakini Hamna.
Hapo unaogopa bibi?
Ah, hiyo ndio nimeuliza jamani. Hiyo ndio sababu nimeuliza. Nikasema ah, sasa nisongee hapa juu na rafiki yangu mmoja.
Sikia Yesu vile anasema basi.
Nimesikia.
Haya, hujasikia bado. 10:34 kitabu cha Mathayo.
10:34. Inasema msidhani ya kuwa
10:36 kitabu cha Mathayo.
36. Na adui za mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mpe maiki. Kumbe adui yako wako wapi?
Nyumbani hao tu.
Na nyumbani kuna nani?
Ah. Jamani wewe.
Ndio hivyo ndugu kakangu. Kwa hivyo wewe lazima unajua ukikufa utaenda na bibi wala mtoto.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo kwanza jifikirie nafsi yako kwanza.
Hiyo ni kweli.
Alafu fikirie nafsi ya nani? Wewe sasa hivi utafundisha bibi ukishajua ukweli, eh? Sisi bwana, usituone hivi nimevaa kanzu hivi, ufikirie hata huyu ni Muislamu. Mimi sikuzaliwa katika, mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu, lakini nikatolewa na wazazi wangu nikapelekwa kanisani. Nimelelewa katika maisha ya kanisa. Unasikia? Nimelelewa kanisani. Lakini nilipofika mtu mkubwa nikaanza kuona kijana mkubwa hivi nikaanza kufikiria mara mbili. Nakuta nyumbani mama ako dini nyingine, sister yangu ako dini nyingine, baba yangu ako na dini ile ya Ukikuyu, ile ya zamani.
Yes.
Kila mtu ako na yake. Nikauliza mmoja, lakini sasa Mungu, Yesu akirudi saa hii ataingia kanisa gani? Atakuwa Mkorino, atakwenda Catholic, ama ataenda AIC, ama ataenda wapi? Swali ikakuwa mia hapa. Hapa nikaona kuna shida. Pale pole hivyo nikatoka.
Najitoa mwenyewe.
Nikajitoa nikachomoka.
Nikajifanyia uamuzi.
Kabisa.
Wow.
Kwa hivyo hata wewe enda ufikirie.
Acha nifikirie.
Mambo ukiona ni mzuri, ufanye nini?
Nenda kutafuta tu mimi.
Una swali lingine ya mwisho?
Swali baba.
Una?
Sina.
Haya, hebu mpe wa mwisho basi. Basi kaa usikize utaenda nyumbani. Wewe utafuturu kama sisi, sisi tunaenda kufuturu baadaye. Habari yako kakangu?
Nzuri sana.
Unaitwa nani kakangu? Eh?
Robert.
Robert. Robert, una kitu yote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Ah, sina.
Unataka kujua? Haya, una swali?
Sisi tutakuuliza swali moja, unasemaje?
Sawa, nitajaribu.
Haya, Mwalimu Idris. Anasema nipatie nani? Haya, karibu Mwalimu Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kwanza mimi nataka kumpongeza huyu kaka huyu aliyekuwa akizungumza. E bwana, huyu jamaa amezungumza maneno na kila mwenye akili timamu na uelewa atakuwa amemuelewa vizuri sana yule jamaa. Lakini yule ambaye labda anataka kujijengea tu umaarufu wake na mambo yake atamlaumu yule bwana, kwa sababu mara nyingi hakuna kitu watu wanachokikataa walimwengu kama kuzungumza ukweli. Huyu bwana akazungumza ukweli na Mwenyezi Mungu amuonyeshe haki, semeni wa amin. Na haki yenyewe aweze kuifuata, semeni amin. Kwa sababu maneno aliyozungumza Allah ni shahidi. Kama yametoka katika mdomo wake Mungu ndio anajua, lakini kama ametoka katika roho yake, huyu bwana amezungumza maneno makubwa. Wenzetu wako kando na vitabu, na wenzetu wangekuwa wanafuata vitabu vile vinavyosema, hata mikutano kama hii isingekuwepo. Wote wangemkubali Allah pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E bwana, mpe maiki nijue jina lako kwanza. Wanakuita nani ndugu yangu?
Huyu ananiita William Kala Msonye.
Asante sana.
Yes.
Wewe unatokea pande gani Kenya hii?
Mimi natoka sehemu za Kitale.
E bwana, mimi jina langu gumu.
Yes.
Nitakwambia siku nyingine.
Asante.
Nimefurahi na maneno yako.
Thank you.
Mwenyezi Mungu akuongoze.
Asante sana.
Asema amin.
Amen.
Uweze kuijua haki, sema amin.
Amen.
Na pia uweze kuifuata, sema amin.
Amen.
Na ikiwezekana mwezi huu wa Ramadhani usiishe ila umeshamkubali Allah pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema amin.
Amen.
Asante sana. Mpe kaka wa mwisho sasa. Kaka, umesema uko na swali ama uko na wataka tukuulize kitu?
Sawa.
Uko sawa kabisa. Maana mimi napenda wale wa kukimbiza. Hebu Waislamu mkono juu. Napendaga sana wale wa kukimbiza mbio spidi 100.
Nawe.
Asante sana. Mimi bwana naitwa Idris na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Daniel na mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu. Asante. Hivi Daniel, unashiriki katika kanisa gani?
Kanisa ambaye nashiriki?
Ndio.
Nashiriki katika kanisa la Seventh Day Adventist Church.
Hilo hilo tu. Mimi ndio nawapenda sana nyinyi watu wa kukimbiza. Maana mimi makanisa yote sikimbizi. Lakini mtu akisema msabato au huwa anawakimbiza. Kwa nini unajua? Kwa sababu hawa wana imani kwamba Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Kabisa.
Si unaona? Sasa nitaacha kukikimbiza wewe. Kisha hawa wana imani kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, si ni kweli?
Kabisa.
Lakini shida yenu moja. Kuna siri nyinyi mnashindwa kuambia watu. Mbona katika nyumba yenu ya ibada hamweki msalaba? Kuna siri gani pale?
Kuna siri gani? Kwani msikiti mnaweka msalaba?
Sisi hatuweki msalaba.
Mnaweka nini?
Tunaweka nini? 15 Qur'an. Haraka haraka. Si mnatafuta mtu wa kukimbiza. 15 Qur'an.
15.
Tunaweka nini sisi?
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua kuwa mwanga.
ndio Asante.
Mwezi kuwa nuru.
ndio Mpe. Mungu amefanya jua kuwa nini?
Tengeneza mwanga.
Sio Rudia tena, rudia tena.
mwangaza.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua kuwa mwanga.
ndio Maliza.
Na mwezi kuwa nuru.
Mpe. Baadhi ya misikiti unakuta juu yake kuna nini?
Sijui.
Kuna nyota na mwezi. Tena Mungu anasema hivyo vitu Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa mwanga na nyota kuwa nuru. Kwa hiyo ukiona nyumba juu ina ishara ya mwezi na nyota, hiyo nyumba iko na nuru. Lakini baadhi ya nyumba ambazo za kuabudia wengi wameweka misalaba, lakini yenu hamjaweka. Kuna siri gani?
Msalaba si kwa kuweka juu ya nyumba. Msalaba unakuwa ndani yako, sababu ni Kristo ambaye yako ndani yako, si msalaba uweke juu.
Kwa hiyo haifai kuweka juu,
ni kama alama umeweka pale juu.
Kwa hiyo
Mnapoweka msalaba, mnapoweka jua pale juu na nyota inamaanisha nini?
Ni mwanga na nuru.
Ah, mwanga na nuru.
Ndio.
Iko ndani.
Kwa hiyo Ukie msubiri.
Iko juu. Ngoja, ngoja kidogo.
Aya, twende.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tukimbizane.
Mimi ni Asante.
Twende wewe.
Mimi ni mwanafunzi mdogo wa chekechea.
Asante sana. Asante.
Na wewe ni mwalimu wa
Ah, bado sijafikia. Walimu wako hapa wametulia.
Walimu wako umehitimu katika Qur'ani na katika Biblia.
Ah, tusiogopane. Tusianze kuogopana. Yaani simo kabisa, walimu wametulia hapa.
Sasa nipeleke pole pole.
Basi asante.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Aha.
Ah, nashukuru. Umesema ya kwamba unaweka katika msikiti.
Sijasema.
Ni Qur'ani imesema.
Basi.
Ah, asante sana.
Usiniweke mimi.
Sawa.
Mimi nimenukuu.
Imesema ya kwamba kuna nini? Kuna nuru,
Ah, hujaelewa? Rudia tena.
Nyota. Mwanga, nyota.
Huu mwanga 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 unasababishwa na nini?
Nyota, si ndio? Eh?
Kwa mujibu wa Qur'an.
Unajua ni nini?
Unaona? Yaani hapo mpaka utulie. Msomee tena. Msomee tena.
Mimi ni mwanafunzi wa chekechea.
Ah, usijiweke chini sana.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeifanya jua kuwa mwanga.
Ndio. Mpe sasa. Mungu ameifanya jua kuwa nini? Maliza. Ehe.
Na mwezi kuwa nuru.
Ndio. Na mwezi kuwa nini?
Amalizia haya, amalizia.
Amaliza haya. Sitasema tu kwani itakataa hiyo.
Na akaupimia vituo huo mwezi Ili mjue idadi ya mwaka na hesabu nyinginezo.
Kabisa. Mpe sasa. Umeelewa kitu hapo?
Sasa ni kwamba imewekwa tujue mwaka, tujue nini, ni ya kutujuliza majira.
Ndio maana Ndio maana katika nyumba zetu kuna hizo alama, kwa sababu kuna nini ndani?
kuwekwa juu. Kuna watu ndani.
Ah, sio watu. Watu kukimbia.
Ni watu.
Mimi wewe, mimi nitafika kwa msalaba kama utafika huko.
Sawa.
Nyinyi mko na siri, tueleze. Kuna siri gani kanisa la Wasabato hamweki msalaba juu? Hii ni siri yenu.
Sasa siri ni kwamba msalaba unawekwa juu wa nini?
Unawekwa juu ya nini? Kwa sababu usiwekwe pale.
Hakuna haja.
Mimi naona ume 21, 22 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndio sababu.
21, 22.
22.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, Akauawa, Nawe ukamtundika juu ya mti, Mzoga wake Usikae usiku kucha juu ya mti.
Teremka. Ndiyo. Maliza. Usifanyeje? Kwa nini?
Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Maliza.
Kwani Aliyetundikwa Amelaaniwa Na Mungu.
nini? amefanyaje? Mpe. Mpe.
Na ndio maana hatuweki, maana ile msalaba umewekwa pale. Si amesema amefanya nini?
Takbir! Kwa kuchokora. Unakataa hiyo kwa sababu msalaba ni alama ya laana.
Ndio.
Kwa sababu ni alama ya laana, ndio maana nyinyi hamfanyeje?
Nataka nisomee
Ndio maana nyinyi hamfanyeje? Ah, twende Luka sasa. Twende Luka. Mimi nakuchokora tu kisha nimpishe ndugu. Twende haraka haraka. Luka ngapi?
Luka 23.
23 ngapi?
Anza mstari wa ngapi? 40 na ngapi? Twende. 23 bado.
Msabato. Yaani mimi nina bahati nao. Ikiingia tu msabato.
40 na ngapi? Na 39.
Luka ngapi? Itangaze kabisa, watu wanaandika.
23:39.
Twende haraka.
Luka. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo?
Ndio. Maliza.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Ndio.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, Wewe humwogopi hata Mungu?
Nini? Ndio.
Nawe u katika hukumu hiyo hiyo.
Ndio.
Nani ni haki kwetu sisi?
Maliza.
Kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote.
Ampe ajitetee.
Nashukuru.
Asante.
Sawa. Biblia imetuambia katika kitabu cha Luka 23 kuanzia 39 inasema ya kwamba wale waliofanya waizi walitundikwa juu ya msalaba.
Ndio. Ndio.
Kabisa. Wangapi?
Wawili.
Haya, pamoja na nani?
Pamoja na Yesu. Yaani Ah, twende nisikukimbize.
Ngoja tulia. Tulia, Nikwambia niko shule ya chekechea.
Ah, twende Asante sana. Leo natulia.
Waielewa.
Asante.
Usinipeleke mbio, sawa?
Asante sana.
Haya, na tukasikia na yeye Yesu akatundikwa pamoja na nani?
Na wezi.
Na wezi. Na hata jana nilisikia mkisema ya kwamba Yesu hakutundikwa wapi? Msalabani.
Msalabani.
Asante sana. Lakini tunaona kwa mujibu wa Biblia inasema ya kwamba alitundikwa pamoja na wale waizi.
Na wanyang'anyi.
Na wale wanyang'anyi.
Wakora.
Si ni kweli?
Ndio.
Ha? Sasa ni kumaanisha msalaba unapoweka pale ni wenye dhambi.
Swali lako.
Sikiza,
Swali lako sasa.
Swali langu.
Ndio.
Liko hivi.
Ndio.
Sasa kwa nini msalaba ikawekwa pale ndani, si ndio?
Uliza swali.
Ati niulize swali.
Swali lako umetoa andiko hilo. Hebu uliza swali lako sasa.
Swali langu ni hivi.
Ndio.
Sasa unaposema, unapoweka msalaba pale juu, tumesema ni dhambi, si ndio?
Mimi sijasema.
Biblia imesema.
Imesema ni laana.
Ni laana.
Ndio.
Wamelaaniwa. Na Kristo ndiye alichukua laana ya ulimwengu wote.
Swali lako sasa ni gani?
Swali langu ni hili.
Yaani wewe ni hili.
Sisi hatuweki msalaba.
Nyinyi hamweki?
Msalaba.
Sasa hiyo haikuwagi swali, ni maoni hiyo. Kwamba sisi hamfanyeje? Uko na swali la kutuuliza sasa? Uko na swali?
Swali langu ni hivi. Kama jana nilisikia mkisema ya kwamba Yesu, nikaribishe, asante. Kama jana nilisikia nikipita mkisema Yesu hakutundikwa msalabani. Si ni kweli?
Ndio.
Mwalimu alipokufundisha ni huyu.
Huyu tu? Bana, wewe ndio unasema kuja hapa.
Mwalimu, si ni kweli?
Mimi sikuwa kuja hapa. Ngugi. Kuja hapa. Huyu si ndiye akasema? Wacha nimpe chombo. Wacha ubebe msalaba wake mwenyewe. Aya, nakupa chombo Ngugi.
Aya, nataka tusomewe Mathayo 27 kuanzia mstari wa 11.
27 ngapi? 27 27:11. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza.
Ikifika 30 mniambie.
Liwali akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Naam.
Yesu akamwambia, wewe wasema.
Naam.
Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. 40. Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani.
Anataka kujenga hoja yake hapo. Ni ngapi ngapi hiyo?
Mathayo 27:45.
Haya.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote.
Tangu Haya, sawa, twende.
saa 6.
Hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema.
Asante sana. Yesu akapaza sauti yake akasema, twende.
Naam.
Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya wao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Hoja yangu nilikuwa najenga katika hiyo 45 ya kwamba Yesu alisulubishwa msalabani. Jana mlisema Yesu hakusulubishwa msalabani. Biblia imesema kweli alisulubishwa msalabani.
Asante. Sisi tulisema Yesu mtoto wa Mariamu ndio hajaisulubiwa. Pata vizuri eh? Yesu mtoto wa Mariamu hajawahi sulubiwa. Kwanza huyu Yesu uliyosoma, huyu sio Yesu mtoto wa Mariamu. Hebu soma hiyo hiyo 40 aliyoanza.
27
40 hapo aliyosoma, alafu akaenda 45.
40. Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu.
Hapo juu anwani iliandikwa Yesu mfalme wa Wayahudi. Yesu katika maisha yake hajai kuwa mfalme na hajai tawala. Yesu akiwa duniani kulikuwa na mfalme anaitwa Herode. So huyu sio huyo Yesu mtoto wa Mariamu. Yesu mtoto wa Mariamu hajawahi kuwa mfalme. Kama kuna mtu anajua Yesu alikuwa mfalme atueleze, na alitawala mwaka gani mpaka mwaka gani? Yesu hajawahi kuwa mfalme. Yesu alikuwa nabii, lakini chini ya mamlaka ya mfalme alikuwa akiitwa Herode. Ndio Yesu alipoulizwa akasema, tena kulikuwa na mwingine akiitwa Kaisari. Yesu alipoulizwa akasema mpe ya Kaisari yaliyo yake, kwa sababu Yesu hakuwa mfalme. Mfalme ni mtawala anayetawala, president, anaamrisha kila kitu. Tulia nikuonyeshe. Katika Biblia kuna Yesu watano. Yesu mtoto wa Mariamu, kumbe unakubaliana umesoma ndio ukasema uko chekechea. Asante, ubarikiwe. Yesu mtoto wa Mariamu ndio hajawahi surubiwa, lakini hao Yesu wengine labda walisurubiwa wale wengine, lakini Yesu mtoto wa Mariamu Mungu alimuokoa.
Kwa sababu yeye kulikuwa na njama, lakini Mungu akatingua zile njama, kwa sababu Mungu anasaidia wale watu ambayo wanayemwomba. 7:7 Mathayo inasema ombeni mtapewa. Yesu aliomba ndiye akapewa. 26:39 baba.
26.
Mathayo 39.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo.
Ehe.
Akaanguka kifurifuri.
Akaanguka kifurifuri.
Akaomba akisema,
Yesu akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana
Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke.
Yesu anaomba asikufe. Sasa haiwezekani Yesu akuje duniani na anajua misheni yake ni kukufa, alafu yeye mwenyewe tena aombe asikufe. Maana Yesu hakuwa anataka mambo ya kufa. Yesu amekataa mambo ya kufa. Yesu anaomba Mungu amuokoe na hii kikombe ya mauti asife. 5:7 Waebrania.
5:7.
Kama hiyo. Kama hiyo.
Malizia haya, malizia haya, malizia haya.
Marisia.
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Teremka.
Akawajia wale wanafunzi.
Amesema usimamie. Mpe mic.
Kama utakavyo, kama utakavyo.
Wewe. Wewe.
Nani huyo?
Mungu.
Tuendelee msomaji.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Basi mpe mic.
Asante.
Unapoomba Mungu akupe pesa, unamuomba wewe akupe lazima ama atakavyo Mungu?
Ehe. Atakavyo Mungu.
Sasa Yesu naye anaomba Mungu amuondolee nini?
Amuondolee kikombe kama atakavyo Mungu.
Kama atakavyo yeye nani? Sikiza.
Lakini sikiza, ngoja. Nimekwambia niko shule ya chekechea. Pole pole tafadhali.
Asante.
Mwalimu, pole pole.
Naam.
Akasema ya kwamba aondolewe kikombe kama Mungu atakavyo.
Kabisa.
Kristo yeye alitumwa, si ndio?
Kabisa na Mungu.
Isa bin mwana Mariamu, si ndio?
Naam. Na Mungu.
Alitumwa, si ndio? Sasa alitumwa. Kama umemtuma mtu, kile ambacho utakavyotaka, si ndivyo atakavyofanya?
Kabisa.
Si ni kweli? Lakini yeye yule ambaye umemtuma anaweza kuwa akitaki kile ambacho umemtuma, akaamua umuondolee.
Akakuomba umuondolee Asante.
Lakini kwa mapenzi yako unaweza kumuondolea ama.
au katae.
Asante sana.
Tusikie kama aliondolewa 5:7 Ibrania.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa
Ehe. Siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa ambaye ni Mungu, na kumtoa katika mauti, hiyo mauti ya msalaba.
na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja,
Yesu alitoa dua na maombi
na kulia sana na machozi,
na alilia sana na machozi mpaka akatoa jasho ya damu.
akasikilizwa.
Alifanyaje?
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa nini? Kumbe Mungu alimsikiza amuondolee mauti, kikombe cha mauti.
Kikombe si mauti.
Kwani kikombe cha, rudia 5:7 tena uende polepole, hapa hamna cha kuficha. 5:7 rudia tena uende polepole, asikie sio kikombe ya kunywa chai wewe, usije ukadhania ni ya kunywa chai au uji.
Hiyo kikombe ni ya kunywa chai. Yeye
Rudia tena pole pole.
Yeye siku hizo za mwili wake
Ehe. Siku hizo za mwili wake,
alimtolea yule awezaye kumwokoa
sikiza, alimtolea yule awezaye, ambaye tumeaminiana mimi na wewe ni Mungu peke yake, awezaye kumwokoa, kwa sababu pale anaenda kuuawa, lakini kuna mmoja anaweza kumwokoa. Akafanyaje?
na kumtoa katika mauti,
Na kumtoa katika ile mauti asije akafa.
maombi na dua pamoja,
Sikiza, alimtolea kitu ya kwanza ni maombi, ndio akaenda katika mlima wa Mizeituni kuomba usiku kucha. Maombi ndio ilikuwa kitu ya kwanza, na nini?
na dua pamoja,
Na dua pamoja.
na kulia sana na machozi,
Yesu alilia sana na machozi. Wengine wanakuambia alitoa mpaka nini ya damu, jasho ya damu, kulia na machozi. Ehe.
akasikilizwa.
Hapo ndio kuna point. Alipoomba tu Mungu akamsikiza. Kwa nini alisikizwa?
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa basi Mungu akamsikiza. Wewe ukiomba dua yako Mungu aisikie, unabahatika, ile jambo linakuondoka. Ndio tunasema Yesu hakuuawa, lakini mpango ulikuwako. Qurani 4:157.
4:157.
Owe, lakini kuna Yesu aliyekuwa mchawi, tena alikuwa ni Myahudi, tena nabii wa uongo, labda huyo ndio aliyesulubiwa. Maana Yesu alikuwa wengi. Huyu mtoto wa Mariamu Fika msalabani akufe kwa ajili ya dhambi ya Mkisii na Mjaluo na Mkikuyu, hamna. Wewe unabeba dhambi yako, utubu kwa Mungu. Qurani 457.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Na kwa ajili ya kusema kwao, kuna watu wanazunguka wakisema walimuua Yesu mtoto wa Mariamu. Ehe.
mtume wa Mungu,
Tena alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mtoto wa Mungu, wala yeye mwenyewe sio Mungu.
hali hawakumuua
Kitu ya kwanza Mungu anasema hawakumuua kwa sababu alipoomba Mungu alimnusuru, hawakumuua wala hakusulubiwa Yesu mtoto wa Mariamu, bali
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine,
sikiza, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
wakamdhani Nabii Isa,
Malizia.
na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa yakini Mungu anasema hawakumuua. Maanake Yesu hakuuawa kwa ajili ya dhambi ya watu. Wewe unakufa kwa ajili ya dhambi zako. Yaani wewe uende uzini, Yesu akubebee dhambi, hamna cha hiyo. Ni wewe na msalaba yako. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Mzigo gani utachukua na gani Yesu alikubebea? Hamna, mtu anabeba midhambi yake mwenyewe. Ndio sisi Waislamu tukaambiwa ukifanya dhambi kuna mlango ya tauba, unatubu kwa Mungu na unaachana na zile dhambi. Lakini nabii wa Mungu hajakuja kukubebea dhambi. Kazi ya nabii ni kufikisha ujumbe na wewe ni kufuata. Una swali nyingine?
Swali langu liko hapo.
Lete.
Umesema sio yule Yesu mwana wa Mariamu aliyesulubishwa msalabani.
Sio yeye, labda mwingine.
Asante sana. 23 23 40 na ngapi? 40 23, tuanzie 54, msomaji.
23:54. Chacha.
23:54. Na siku ile 50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye
Safiri.
mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Aha. Ndo hizi hapa betri hapa juu. Usichukue hizo, ndo hizi hapa betri mpya hapo juu, hizo tayari tulikuwa tumezitoa hivyo. Ehe. Somee vizuri sana. Manake sasa aona kule Yesu aliomba akasikizwa. Sasa anataka kutuambia huyu Yesu alipoomba kwa imani ya Wakristo Mungu hakumsikiza Yesu. Yaani huyu Mkristo ndiye anataka kutueleza hivyo. Yaani Yesu, maombi ya Yesu Mungu hakusikiza. Sasa nashangaa wewe Mkristo wa kawaida Mungu atakusikizaje? Kama Yesu aliomba na tunaambiwa Mungu akamsikiza. Alafu huyu anasema hapana bana, Mungu hakumsikiza bana. Sasa maana yake hata wewe Mkristo wa kawaida ukiomba Mungu hawezi kukusikiza. Kama hakusikiza Yesu, wewe atakusikiza kama nani? Msomee aya yake ainjike swali.
Asante sana. Mwalimu anajenga hoja kwa mbali. Wacha nijenge hoja yangu.
Jenga.
Sisi ni kweli, nikwambia niko chekechea. Pole pole.
Haya, weka jenga. Haya.
23:52.
Chacha baba.
Ruka.
Haya, ruka.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Mwili wa nani?
Wa Yesu.
Haya, tuende.
Lakini sio mtoto wa Mariamu. Yesu ni wengi.
Mwili wa Yesu.
Naam.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato, ikaanza kuingia, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake uliowekwa.
Na wale wanawake uko pale, na wale wanawake, nataka tujue wanawake ni akina nani, sawa? Si sawa, msomaji?
Sina wasiwasi.
Pole pole, twende.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Haya, twende. 24.
24. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Tuendelee.
wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hapo hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya.
Tosha. Nashukuru. Ile aya linanipotea ndio nikwambia. Inasema ya kwamba kulikuwa na Maria Magdalene na Mariamu nani aliyeenda, walikuwa wametafuta yale mafuta na manukato, si ndio? Hiyo aya ndio ilikuwa imenipotea. Ipo ambaye Yesu ni mwana wa Mariamu aliyesulubishwa pale msalabani. Ukweli huu.
Ni vile hiyo aya inanipotea. Na nakwambia sababu niko chekechea tu nikisoma tu.
Hakuna shida kama uko chekechea, ukiipata utalete, kwa sababu nimekuambia katika Biblia kuna Yesu wengi.
Sawa.
Sasa wewe kesho, mimi niko hapa kesho insha Allah biidhnillah, niko hapa kesho mpaka Sunday. Wewe lete hiyo aya kesho tuione, kwa sababu kuna Yesu wengi ambao wako kwa Biblia kama huyu pia, na hakutajwa ni mtoto wa nani. Sasa ukilete kesho, mimi tunayesema hakusulubiwa ni Yesu mtoto wa Mariamu. 13:6 Matendo ya Mitume. Hebu sikia kama kuna huyu Yesu ni wengi katika Biblia, na wewe unajua 6.
13:6.
Yesu alikuwa wengi sana katika Biblia. Maanake hiyo ilikuwa ni jina common huko kwao. Watu wengi wanaitwa. Ni kama hapo unasikia Kamau, Kamau ni wengi. Lazima uulize ni Kamau gani unazungumzia we? Unazungumzia Kamau minister ama nani ama nani? Unaona? Kwa 13:26 baba chacha.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi
Walipatana na mtu mmoja. Tena huyu mtu alikuwa anafanya uchawi. Kwa Biblia unaelezwa mambo ya uchawi.
na nabii wa uongo,
Tena alikuwa ni nabii tena wa uongo.
Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Tena alikuwa ni Myahudi, hakuwa jina lake. Huyu alikuwa anaitwa Bali Yesu. Pia huyu ni Yesu, akienda kule kwa anaitwa Yesu. Yesu alikuwa wengi, na kuna mwingine anaitwa Yesu Yusto, ako katika Wakolosai 4:11 anaitwa Yesu Yusto. So Yesu alikuwa wengi, ndio tunasema Yesu mtoto wa Mariamu hajawahi fika msalabani ng'o. Huyu hajawahi fika.
Wakolosai 4:11.
Haya, mpe mwingine alete swali. Mpe huyu tuone kama ako na swali. Huyu ana swali eh? Anataka kusilimu. Awe wa mwisho umesemaje kusilimu? Shahada ni maneno mawili.
Mwalimu, yeye nimesikia pa leo.
Ingika swali. Leo eh?
Nimesikia pa leo.
Hujaisikia.
Kumbe kuna Yesu wengi.
Yesu ni kibao, hata huyu anajua.
Ndio nasema aje? Jamani, wakuza asome neno ajue neno. Mimi sikuwa nimejua hiyo.
Ai.
Najua Yesu huyu ndiye alisulubiwa.
Mmoja. Pole yako.
Kanifungua hapa. Naenda kuisoma neno.
Yesu ni wengi katika Biblia, wako zaidi ya 5. Wako hapo kwa, na huyu anajua vizuri alikuwa na nini.
Asante mwalimu.
Huyu anataka swali.
Alafu mwalimu acha niulize.
Aya, aulize swali alafu huyu aulize moja tufunge. Tunafunga na 30 kwa ajili ya kwenda kufuturu.
Nimekuwa na mwalimu amesema kwa nini hao watu sababu wanaweka hawaweki msalaba?
Hawaweki msalaba kwa sababu msalaba ni alama ya laana. Wasabato sio Wakristo, ni Wakristo kwa mlango wa nyuma. Kwa sababu wao kanisa yao imeanzishwa na mwanamke anaitwa Helen Gabriel White. Huyu yuko hapa anajua, wakiwa na Mike Miller. Mike Miller ndiye alikuwa ametangaza dunia itaisha. Ilipokataa kuisha, wakakaa kikao wakatengeneza. Huyu anajua vizuri. Alafu akaja huyu mwanamke anaitwa Helen Gabriel White. Hawa naamini ni nabii, mwanamke mzungu. Hawa Wakristo wa Jumapili hawaamini.
Kweli hiyo.
Hawa Sabato wamegawanyika grupu mbili, kuna wale wanakula nyama na wengine hawakuli nyama wa Sabato.
Wacha
Patie haya wewe, patie tusije tukaongea uongo akiwa hapa. Ni kweli uongo wewe?
Brother, hata Waislamu wako mbili.
Kabla tuje kwa Waislamu, tusije tukawa tunadanganya watu.
Haiko mbili. Ngoja. Ni vile Korani imenipiga chenga kidogo, lakini iko wawili.
Waislamu.
Waislamu iko aina mbili.
Ngoja kabla tujafika kwa Waislamu. Ni kweli wa Sabato kuna wale hawakuli nyama?
Mimi sijui.
Hujui eh?
Sasa nitajuaje kama sijui?
Wewe unakulanga nyama, mpe mic. Wewe unakulanga nyama eh? Wewe unakula nyama?
Siri yangu.
Basi unaona? Asema siri yake.
Okay, mwalimu.
Haya.
Sisi Wakristo tunaweka msalaba kwa Yes.
Watu wa Jumapili, poleni, lakini nyinyi mnaweka msalaba, hamjui msalaba alama yake ni alama ya laana.
Yes.
Hiyo ni alama ya laana kwa sababu aliyewekwa msalabani inasemekana amelaaniwa na Mungu. So msalaba ni alama ya laana. Ndio kuona Wasabato hawezi hata kuvaa msalaba kwa shingo. Wanajua msalaba ni alama ya laana. Hivi wewe leo mtu akiua babako na kisu, hiyo kisu utaweka kwa shingo, wewe unatembea nayo unaifurahia?
Hapana.
Ndio unaona. So msalaba ni alama ya laana. Hufai kuweka msalaba kwa nyumba yako. Pata vizuri eh? Msalaba ni alama ya laana. Huyu ngoja kwanza. Huyu anasema Waislamu wamegawanyika katika vikundi viwili. Hiyo ni urongo. Waislamu wanaambiwa hivi Qur'ani 3:102. Alafu uingie swali ya huyu ya mwisho tuende tuka swali. Alafu kesho mje mapema. Unajua nyinyi wa kuuliza maswali mazuri mnakuja late late sana.
3.
Na ningewaonyesha vizuri Yesu Muislamu. Na nilikuwa nataka sana muonyeshe mpaka Biblia venye inawaeleza watu kwenda kwa haja na maji vizuri. Kuna jamaa jana hapa alikataa kwenda kwa haja na maji. Biblia inaeleza uende haja na maji vizuri, usafi ndio iwe vizuri sana. Sio mambo ya kuendaenda hivi hivi. Na mpaka vizuri. Na mtu akifa kuzikwa ni siku hiyo hiyo. Ningeonyesha vizuri vitu ambavyo vinaeleweka. Pata vizuri eh? Na kwanza mambo ya sadaka ilikuwa tuzungumzia hapa. Hamna sadaka kupatia mchungaji.
Wala hamna fungu la kumi kupatia mchungaji. Biblia imekataa na Yesu amekataa. Yesu mwenyewe alikataa sadaka.
Anashangaa.
Hiyo nitakuja huyu. Huyu anashangaa kwa sababu labda alikuwa anataka kufungua kanisa eh?
Nyinyi mnatoa saka?
Atakuja huko.
Nyinyi mnatoa saka?
Kabisa.
Mnapeleka wapi?
Muislamu akitoa zaka imefundishwa anapatia maskini ili atoke katika ule umaskini, anaye mwaka ujao atoe zaka kwa maskini mwingine, sio maskini.
Kama ngoja, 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 nimekwambia uko shule ya chekechea. Kama hapa Nairobi Waislamu wamepea wangapi? Nataka moja tu tafadhali, nataka moja tu tafadhali.
Ngoja
Kama vile mimi mlisema Mkristo asimamishe mkono, nataka moja tu.
Mimi nimeshaipewa.
kabisa.
Mimi nimeshaipewa.
Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru.
Mzee asaipewa.
Nashukuru.
9:60 Qur'ani. Alafu turudi huko kwanza.
9:60 Sadaka.
Zaka ninatolewa, lakini saa hii kwa nini makanisa yanakuwa mengi? Kwa sababu watu wamejua ni kitega uchumi. Ukifungua akaunti ya kanisa inakuwa ni yako na bibi yako, inaingia pesa ni ya family, lakini pesa kama ni sadaka inafaa ni maskini. Sikiza habari, sadaka wewe sikiza, Qur'ani inaelezea Waislamu wanafuata vitabu.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
mafakiri na maskini.
Mafakiri ni wale watu hawana chochote, na maskini ni mtu ambaye hana uwezo. Unaona huyu mtoto hana kiatu, babake hana uwezo wa kununua kiatu, unamnunulia, unampa, hiyo ni sadaka inakubalika.
Saa hii time umechelewa. Kesho, kuja kesho mapema. Kesho, kesho.
Sio unaenda kupatia mtu anatembea na Range Rover unampatia 5,000, hiyo wewe kidogo hauelewi.
Eh?
Na Yesu mwenyewe amekataa sadaka, 12:7 kitabu cha Mathayo, alafu mpe huyu kaka ulize swali.
12:7 Mathayo inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Kama mngelijua maana yake maneno haya.
nataka rehema
Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema, wala Yesu anasema sitaki sadaka.
wala si sadaka.
Ndio unaona Yesu miaka 33 hajawahi itisha sadaka, kwa sababu anajua kuitisha sadaka ni ukora. Sadaka ina watu maalum wanafaa kula, ni wizi, unaibia wale wanyonge. Ile ni ya wanyonge. Mpe huyu wa mwisho aulize swali ya mwisho. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Jimmy.
Ongea, ongea, ongea kwa sauti.
Weka hivi nikusikie. Weka kwa mic.
Naitwa Jimmy.
Jimmy, Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali yako lete.
Nauliza swali moja. Unasema Yesu alikataa sadaka.
Kabisa, na akaambia wanafunzi wake wasiwahi chukua.
Hapo mimi nakubaliana nani kabisa.
Kabisa, umekubaliana?
Kabisa.
Asante.
Lakini huyo ni Yesu wa Mariamu ama ni Yesu wa mwana wa Mungu?
Huyu ni Yesu huyu, mpe huyo 6:3. 6:3 Mariko. Huyo ndio Yesu aliyekataa sadaka.
6:3 Marko 6:3.
Mariko. Mariko.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Huyu si yule seremala mwana wa nani?
Mariamu.
Ndio microphone, ni mwana wa Mariamu.
Twende waraka wa Yohana 5:5.
5:5 waraka wa Yohana injike swali yake.
5:5 waraka wa Yohana.
Naam.
Wa kwanza wa pili.
Wa kwanza wa pili.
5:5.
5:5 chacha baba.
Inasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante, anataka maiki.
Kuuliza swali.
Naam.
Unatia bidii kumwabudu Mungu urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na ikiwa huwezi tambua kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, utaurithi aje ufalme?
Asante. Ngoja kaa na maiki wewe, kaa na maiki kidogo. Ndio nataka nijue. Mariamu alikuwa Mungu? Mariamu alikuwa Mungu?
Sasa neno vizuri.
Ndio nataka kabisa neno imesema anayeshinda ulimwengu nani?
Hebu rudia, hebu rudia. Ni nani atakaye urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu?
Yeye anayekubali Yesu. Ni yeye anayekubali.
Isipokuwa ni yule anayeamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu Asante.
Usipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huko ufiki.
Ni uongo. 17:3 Yohana. Hiyo ni uongo kabisa.
Na uzima wa milele ndio huu.
Sikiza, uzima wa milele ndio huu.
Ndio uzima wa milele.
Mtu anayetaka kupata uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Yesu ni mtume, ndio unapata uzima. Sasa utuambie ni ipi ndio ipi? Labda Yesu Kristo huyo ama ule Yesu mchawi ndio huyo mtoto wa Mungu, lakini Yesu mwana wa Mariamu tunaambiwa na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tena ni yeye anaongea.
He is the prophet of Allah.
Umenipeleka kitabu kingine, si tumalize hii yangu.
Yohana. Kwani wewe ulikuwa Yohana
Ah, nyamaza, nyamaza, tumalize hii yangu.
yako ni gani?
Ni nani atakaye urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yule anaamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyo si mwana wa Mungu ama ni nani?
Huyo sio mwana wa Mungu, sio huyo.
Na amekuwa mbona inasema hivyo Biblia? Ama hiyo si Biblia?
Ndio ni Biblia. Ndio nilikuwa nataka nikuangalie kidogo, nikuulize hivi.
Aha.
Kwa mfano, wewe ni mwana wewe unasikianga kitu mwanadondi? Usaisikia mwanadondi? Hebu weka hivi. Au mwanamuziki au mwanamichezo, usaisikia?
Mwanariadha.
Aongea na microphone. Ule anakuanga amezaliwa na dondi. Kwa nini anaitwa mwanadondi? Au mwanasiasa? Unajua Kiswahili kinawachanganya.
Turudie kwa siasa, turudi kwa Biblia.
Hujui. 5:9 Mathayo ni kwa sababu hiyo.
5:9 Mathayo.
Unajua nyinyi huwa mnajichanganya, hamjui kwa nini mtu aitwa mwanadondi, mwanasiasa.
Yeah.
Kwani siasa inazaa mtu? Ni kwa sababu ana mazoea ya kufanya vile. So Biblia iliona watu wazuri hawana cheo ingine, wakasema wataitwa wana wa Mungu, ambao ni kufuru, haifai, lakini kwa maoni yao ndio waliweka 5:9. Baba tumalizie.
Heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hawa wapatanishi.
maana hawataitwa wana wa Mungu.
Sikiza, Biblia inasema ukiona mtu yote anapatanisha watu ataitwa mwana wa Mungu. Sasa huyo mtu amezaliwa na Mungu? Ni kwa sababu amefanya kitendo kizuri. Biblia haitambui kuita mtu anayefanya kitendo kizuri, wanasema ni mwana wa Mungu, lakini Mungu hazai.
Haya, twende John 3:16.
3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu aliupenda. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Time nayo imetupa kisogo. Kesho uje mapema. Na ukija mapema saa 10 naanza na wewe.
Haya, muongeze haya Mwanzo, kitabu cha Yohana wa kwanza.
Alafu amekimbia hata kabla hujaondoka kwa sababu
Amesema muda umeisha.
muda umeisha. Nimesema hivi muje kesho mapema kwa sababu nataka muende msome Mwanzo 6:1 muone kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaitwa wana wa Mungu walioa binti wa binadamu. Muje kesho mapema tuweke hiyo. Mungu hana mtoto. Kesho mapema mje, na kama kuna mtu anataka kusilimu saa ni saa hii, na kusilimu ni bure, hakuna 500 ya membership.